Naam, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu tena wa chaneli hii ya Mwaila Online. Karibu tena kwenye chaneli yetu, mahali ambapo tunakutana kwa ajili ya kuwekana sawa, kujifunza, kukumbushana na mambo mengine kadha wa kadha kwa kadiri tunavyokutana. Leo nakuletea tena mada inayosema mambo matano ya kuyaepuka ili ufanikiwe. Mambo matano ya kuyaepuka ili ufanikiwe. Mambo matano ya kuyaepuka ili ufanikiwe. Jambo la kwanza ni mazingira. Jambo la pili ni ndugu. Jambo la tatu ni mahusiano yasiyokuwa na tija. Jambo la nne ni marafiki wasiokuwa na maono. Lakini jambo la mwisho na la tano ni shughuli au kazi isiyokupa amani, au kazi, shughuli unayofanya isiyokupa amani. Nitaanza na jambo la kwanza ambao nimesema ni mazingira. Mazingira ni kitu cha kukiepuka sana, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, pale unapokuwa na ndoto za kufanikiwa. Na ninapozungumzia habari ya mazingira hapa, wengi pengine mnaweza tusielewane haraka haraka, lakini ukweli ni kwamba nazungumzia mazingira kama mazingira unayoyafahamu wewe. Wewe ndugu mtazamaji, hapo ulipo, upo katika mazingira yako ambayo unayafahamu mwenyewe, whether ni kijijini, ni mjini ama mahali pengine popote, katika mji mdogo au katika mahali ambapo pengine wewe unafahamu panaitwaje kwa namna ya mazingira hayo uliopo. Lakini nachotaka kukuambia ni kwamba mazingira ni kitu cha kukiepuka sana unapotaka kufanya, unapotakiwa kupiga hatua. Mazingira ni kitu cha kukichagua, tena uchaguzi wake unapaswa kuwa na umakini wa hali ya juu. Na mifano iko mingi hata kwenye Biblia. Ibrahim, kwa sisi ambao tunasoma Biblia, alipotakiwa afanikishwe au alipotakiwa apige hatua moja kwenda nyingine, ili mlazimu kwanza aondoke kwenye mazingira yake ya kila siku aliyoyazoea na kwenda mahali pengine ambapo huko ndiko Mungu alienda akamfanikisha. Kwa hiyo mazingira yanaweza kuamua ufanikiwe au usifanikiwe. Na nadhani hili sina mashaka na hili kwamba mko watu wengi ambao mmehama kutoka mazingira fulani kwenda mazingira mengine, na kwa hakika mlipofika huko mlikoenda mmefanikiwa. Kwa nini hamkufanikiwa wakati mko kwenye mazingira yale na mpo kwenye mazingira hayo na mmefanikiwa? Kwa hiyo mazingira ni kitu cha kukitazama kwa umakini sana, hata unapotaka kufungua biashara. Mathalani kwa sisi ambao tunafanya biashara, lazima uchunguze na ujihakikishie kwamba eneo hili ambalo natakiwa kufungua biashara, je, ni kweli nitafanikiwa? Sio tu kwa sababu nina mtaji, sio tu kwa sababu pengine watu wamesema eneo hili lina biashara, lakini je, ni kweli hili eneo linaendana na kile ninachotakiwa kukifanya? Kwa sababu mwisho wa siku sio kila kitu utakifanya kila mahali kitafanikiwa au kitakubalika. Kuna biashara zingine mahali pengine hazikubali kabisa. Unaenda kufungua supermarket kijijini. Sasa kwa kweli utakuwa kama unachekesha ndugu yangu. Unaenda kufungua bonge la supermarket, umeweka kila kitu kinachotakiwa, na nashukuru Mungu kweli siku hizi vijiji vyetu vimepiga hatua, karibia kila kijiji kina umeme. Sasa unasema huko unaenda kuweka bonge la supermarket lako kijijini. Sasa rafiki yangu, mazingira hayo kimsingi sidhani kama watu watakuwa ni rafiki na hiyo biashara ambayo umeifungua mahali hapo. Kwa hiyo unaweza ukafungua, umetengeneza jengo lako zuri, lakini je, mazingira hayo yanaruhusu hiyo biashara? Mengine kadha wa kadha unapotaka kuyafanya lazima uangalie jambo hili linalohusu mazingira kwa ukaribu mkubwa. Lakini jambo la pili nimesema ni ndugu. Ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, unapotaka kufanikiwa, ndugu ni watu wa muhimu sana. Lakini wakati mwingine pia ndugu wanaweza kuwa ni kikwazo kikubwa sana. Kwa hiyo napozungumza habari ya ndugu, nazungumzia katika pande zote mbili kwamba aidha wanaweza kukuinua, lakini pia aidha wanaweza kukukwamisha katika mambo yako. Na hii itaungana na pointi yangu ya kwanza ya mazingira. Ndio maana nimesema, nimetoa mfano wakati naanza kwamba Ibrahim alipotaka kufanikishwa na Mungu aliambiwa atoke kwenye nchi ya baba yake na mama yake na ndugu zake wengine. Kwa hiyo ilimlazimu aondoke ili akafanikiwe huko mbali. Siku ni kwamba ndugu unapaswa kuwa makini nao sana inapokuja suala la kufanikiwa. Kwa hiyo ndugu anaweza aidha kukukwamisha au kukufanikisha, lakini kwa asilimia kubwa ndugu wakati mwingi wanaweza kukukwamisha. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini nao, na hiyo pengine ndio sababu kubwa wengi wanakimbia kutoka katika sehemu ambazo wametokea wanakwenda sehemu zingine, na kwa kweli wakifika huko walio wengi unakuta wanafanikiwa. Lakini pia wanaweza kawa ndugu hawana shida, lakini mwenyewe pia huenda kwa kujua kwamba una ndugu karibu, pengine unaweza usiwe na ule ufanisi mkubwa wa kazi yako unayofanya. Kwa nini? Kwa sababu unajua pengine hata kama nisipofanikisha mambo yangu, huenda naweza nikaomba kwa ndugu au nikaenda kumlilia hali ndugu. Kwa hiyo ndugu wanaweza pia wakawa ni kikwazo cha wewe kuto kufanya vizuri zaidi. Lakini nimesema jambo la tatu la kuliepuka ili uweze kufanikiwa, ndugu mtazamaji wangu, ni mahusiano yasiyokuwa na tija. Na naposema mahusiano yasiyokuwa na tija, najua wengi tunaenda moja kwa moja kwenye mahusiano ambayo ni ya mtu na jinsia moja na nyingine. Na ni kweli hayo pia yanaweza kumkwamisha mtu. Mahusiano ambayo hayana tija mara zote yanaweza kukukwamisha. Waswahili, huko msemo wa Kiswahili unaosema kwamba ukiona mwanaume aliyefanikiwa basi ujue nyuma yake yuko mwanamke. Sasa huyu mwanamke ambaye yuko nyuma yako anaweza kukukwamisha, lakini sio tu mwanamke anaweza kumkwamisha mwanaume, lakini pia wako wanaume ambao pia wanaweza kuwakwamisha wanawake. Maana tunajua wako wanawake ambao wana future nzuri na kwa kweli Mungu amewajalia, wana vipaji, wana vipawa vyao ambavyo kimsingi vinawapelekea katika kufanikiwa. Sasa kama utakuwa na mwanaume ambaye hana mwelekeo mzuri, kimsingi anaweza kukukwamisha. Lakini pia kama ni mwanaume una shughuli zako unafanya, lakini una mahusiano. Tena wakati mwingine nazungumzia hasa yale mahusiano ambayo pengine hayapo hata rasmi, ni mahusiano tu manake kama hakuna uchumba umetangazwa au hakuna ndoa, ni mahusiano tu, mahusiano ambayo kimsingi mnaweza kukutana leo mkaachana kesho. Sasa mahusiano yasiyokuwa na tija ni wakati mwingi ni kuyaepuka ili uweze kufanikiwa. Badala ya kujikuta utajikuta badala ya kupiga hatua kwenda mbele unapiga hatua kwenda nyuma. Kwa hiyo mahusiano yasiyokuwa na tija, ndugu mtazamaji wangu, ni vema kuyaepuka kwa sababu yanaweza kukukwamisha kwenye mipango yako ya mafanikio. Lakini ukiwa na mahusiano mazuri ambayo kimsingi mnasaidiana kwenye mawazo, mnasaidiana katika kufanya mambo yenu, utafurahia na kwa kweli mafanikio yako yatakuwa makubwa. Kwa hiyo ni mambo ya kuyaepuka ama ya kuwa nayo makini. Jambo la mahusiano yasiyokuwa na tija, utajua mwenyewe kwamba mahusiano nilionayo, je, yananisaidia katika kusonga mbele au yananikwamisha? Jambo la nne nimesema ni marafiki wengi wasiokuwa na maono. Biblia inatuambia jambo hilo pia kwamba ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uharibifu wake yeye mwenyewe. Na ni kweli ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba marafiki wengi ukiwa nao kama wanatija au wana maono mazuri watakusaidia, lakini kimsingi kwa asilimia kubwa mtu hawezi kuwa na marafiki wengi alafu wote wakawa na maono. Kimsingi haipo. Ni mara chache sana, kwa wachache. Pengine ni asilimia ndogo sana, lakini kimsingi unapokuwa na marafiki wengi ambao kimsingi hawana maono, wanaweza kukufanya hata we pia ukapoteza maono yako. Na jambo la mwisho na la tano ni kazi ama shughuli ambayo haikupi amani. Yaani unafanya tu hiyo shughuli yako, lakini ndani yako hauna amani na hiyo shughuli unayoifanya. Basi ni jambo la kuwa makini, kwa sababu kama shughuli yenyewe unayoifanya haikupi amani, haikupi furaha, then mafanikio unayapataje sasa? Huwezi kuyapata. Yaani ni kama tu kufanya kwa sababu unafanya, lakini shughuli ama kazi unayoifanya haikupi amani wakati wote. Wakati wote inakuingiza kwenye mgogoro, wakati wote inakuingiza kwenye shida, wakati wote inakuingiza kwenye kukopa, wakati wote inakuingiza kwenye madeni. Kwa maana hiyo, hasa shughuli hizo za namna hiyo kimsingi haziwezi kukufanya ukafanikiwa. Kwa hiyo ni moja ya vitu vya kuviepuka linapokuja suala la kufanikiwa. Nimesema jambo la kwanza ni mazingira, jambo la pili nimesema ni ndugu, jambo la tatu nimekwambia ni mahusiano yasiyokuwa na tija, na jambo la nne nimekwambia ni marafiki wengi wasiokuwa na maono. Na hapa nimesema kimsingi huwezi kuwa na marafiki wengi alafu wote wakawa na maono. Wengi watakuwa na kupoteza tu. Hata Waswahili kuna msemo mwingine wanasema miruzi mingi inampoteza mbwa. Ni kweli, kwa Sababu huyu atakupigia mluzi huu, mwingine atakupigia mluzi huu. Kwa hiyo mwisho wa siku watakutoa kwenye reli yako, watakutoa kwenye njia yako. Na jambo la mwisho nimesema ni kazi ama shughuli ambayo wakati wote unaifanya haikupi amani. Mpaka wakati mwingine, nakushukuru ndugu mtazamaji wangu kwamba umekuwa mwaminifu kufuatilia chaneli hizi na video ambazo tumekuwa tukiziweka wakati wote, umekuwa ukizitazama, na endelea kufanya hivyo ukitazama, na tutaendelea sisi kadri Mungu anavyotupa uzima kuendelea kuweka video zingine nzuri za kutusaidia sisi wote kwa pamoja. Mpaka wakati mwingine, bye bye.